Hapa tunaingia kwa Recep Tayyip Erdogan, kiongozi wa Uturuki, ambaye alijikuta kwenye tukio lisilo la kawaida kabisa. Katika mashindano ya kuhifadhi Quran, jambo ambalo wengi walidhani litakuwa ni washiriki tu. Ghafla hali ilibadilika. Wanazuoni wakampa kipaza sauti rais mwenyewe, wakimtaka aanze kwanza ili kuonesha mfano kwa vijana. Hii sio kawaida, mara nyingi viongozi hukaa jukwani kama wageni wa heshima. Lakini hapa mambo yaligeuka ghafla. Bila kusita, Erdogan akasimama mbele ya hadhira, akashika mic na kuanza kusoma kwa sauti mbele ya umma wa Kiislamu. Ni tukio lililowashangaza wengi, si kwa sababu tu ya kusoma Quran, bali kwa ujasiri wa kufanya hivyo hadharani mbele ya wanazuoni na wahifadhi waliobobea. Inaonekana wazi hapa kuwa hakuchukulia kama aibu au hatari ya kukosea, bali aliona ni nafasi ya kuonesha mfano. Ndiyo maana pale wanazuoni walipomchomekea, yeye akaona safi, twendeni kati. Hali hii inaongeza picha nyingine ya viongozi hawa, sio tu katika siasa au majukumu ya kitaifa, bali pia katika imani na maadili wanayoishi nayo hadharani. Sasa ukiunganisha na simulizi ya Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, unaanza kuona pattern fulani ambayo imekuwa ikionekana kwa upande wa viongozi wakijiweka mstari wa mbele. Viongozi wanaojaribu kuonesha kwa vitendo, iwe ni hospitalini, darasani au hata kwenye masuala ya dini. Swali linabaki lile lile. Je, hii ni mbinu ya kuhamasisha jamii au ni aina mpya ya uongozi unaotaka kuwa karibu zaidi na watu wake? Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.
أولئك الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا واشف مرضانا وارحم موتانا واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.